Viongozi mbalimbali mliohudhuria, wasanii nyote, tumeelewa kazi zenu. Mabibi na mabwana, viongozi wenzangu na wanachama wenzangu, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, salamu aleikum. Na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kama walionitangulia mbele yangu, lakini vile vile niwashukuru sana wanachama na wananchi pamoja na viongozi wa mkoa wa Mbeya na mikoa jirani yote mliokuwepo hapa. Hongereni sana kwa mapokezi yenu mazuri. Lakini jambo jingine, nataka niwapongeze sana vijana wangu wa hamasa kwa kuninogesha tamasha hili na kunogesha siku ya mama. Alipo mama, alipo mama, alipo mama. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wetu na mkoa jirani wa Songwe, nipo mkoani Mbeya leo kwa lengo la kuidhinisha miaka miwili ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani baada ya kuchukua uongozi wa nchi yetu kufuatia kufariki kwa mpendwa wetu Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli tarehe 17 Machi mwaka 2021. Kwa mujibu wa katiba ya nchi, aliapishwa tarehe 19 mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na vile vile kuwa rais wa awamu ya sita. Ni imani yangu ya kuwa kupitia maadhimisho haya tunapata fursa ya kukutana, kukumbushana, kujitathmini na kuona namna ambayo katika kipindi hichi kifupi cha miaka miwili tunaona jinsi ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyosimamia utekelezaji wa majukumu yake kwa kuzingatia ilani na falsafa katika serikali ya awamu ya sita. Ninapenda ninukuu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Na tunaahidi tu kuwa kazi hii ambayo mama anaendelea na sisi wasaidizi wake katika Chama cha Mapinduzi tutaiendeleza kwa mujibu wa taratibu za katiba na chama chetu. Ndugu mwenyekiti wa mkoa na pamoja na wananchi wenzangu, ni imani yangu kwamba baada ya maadhimisho haya ya miaka miwili ya mkuu wetu wa nchi tutakuwa tunapata fursa ya kujenga imani, uwezo, kujiimarisha na kuchukua hatua za makusudi za kuboresha utendaji kazi wa chama chetu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Serikali kwa ujumla na wananchi wote. Aidha, tutatumia kipindi hichi kumpongeza Mheshimiwa Rais, kumuunga mkono katika uchapaji kazi wake wa ujasiri kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi, ilani tunayotekeleza ni ya mwisho katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 ambayo CCM inatekeleza, serikali kutekeleza maeneo makuu sita kama yafuatayo. Eneo la kwanza ni kulinda na kuimarisha misingi ya utu, usawa, haki na ubora ili kudumisha amani, umoja na mshikamano wa taifa letu. Lakini jambo la pili, kukuza uchumi wa kisasa fungamanishi, jumuishi na shindani uliojengwa katika misingi ya viwanda, huduma za kiuchumi na miundombinu wezeshi. Jambo la tatu ni kuleta mageuzi ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kuwa na uhakika wa chakula la kutegemea wa chakula wakati wote na kuchangia kikamilifu kwa maendeleo ya uchumi wetu. Jambo la nne, kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za afya, elimu, umeme, makazi vijijini na mijini. La tano ni kuchochea matumizi ya utafiti, sayansi, teknolojia na ubunifu kama vyanzo maendeleo vya haraka vya kijamii, uchumi na maendeleo. La sita ni kutengeneza ajira zisizopungua 800,000 katika sekta rasmi na isiyo rasmi kwa vijana wetu. Mambo haya na falsafa ambayo ya Chama cha Mapinduzi inayoendelea, tunaamini tutayatekeleza katika muda mfupi sana. Tulikuja na ilani ya Chama cha Mapinduzi na ndiyo ahadi yetu kati ya wananchi na serikali, lakini ahadi hii Sasa tumeweza kuitekeleza kwa kiwango kikubwa sana, na naamini katika kipindi kijacho ilani yetu hii inaweza ikakamilika, basi na chenji ikabaki tukawarudishia wenyewe. CCM oyee!